Wilaya ya Chalinze itakuwa ni wilaya ya kwanza nchini kuwa na hospitali yenye kitengo hichi cha matibabu ya dharura. Mradi huu ni matokeo ya maombi ya ufadhili kutoka kwa Rais mstaafu Mheshimiwa Jakaya Mrisho Kikwete kwa taasisi ya Abbott Fund, ambao mchakato ulianza zaidi ya miaka miwili iliyopita na halmashauri kuhusika katika kuandika andiko la mradi kwa maana ya project proposal. Mheshimiwa Mwenyekiti, umuhimu wa mradi huu, jengo likikamilika litakuwa linahudumia wananchi wa Chalinze wote tutakaofika kutibiwa hospitali ya Msoga. Litahudumia pia wagonjwa wa nje ya Chalinze hasa wanaopata ajali barabara ya Tanga, Morogoro na Dar es Salaam. Na kutakuwa na matibabu ya kisasa kwa wagonjwa wote wa ajali, magonjwa ya mlipuko, magonjwa ya moyo na magonjwa yenye uhitaji wa oksijeni kwa maana gesi ya kupumua, kwani kutakuwa na mifumo ya gesi kwa kila eneo na vifaa vya kisasa vya kupimia na kutibia. Mradi huu utakuwa na wataalamu waliobobea na kufundishwa kwa ajili ya kutoa huduma za dharura za matibabu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tutakuwa na bajeti ya mradi. Ujenzi wa jengo zima, uwekaji wa vifaa vya muhimu vya kupima na matibabu utagharamiwa na Abbott Fund. Aidha, baadhi ya gharama katika ujenzi huu na watumishi itakuwa chini ya halmashauri. Hapa chini tumeweka ambao mchanganuo mbalimbali ambao unaonyesha gharama halisi ambazo zitaenda kufanywa na Abbott Fund. Kazi za ujenzi, uwekaji wa mifumo ya vifaa kwa maana vya hewa, mfumo wa upumuaji, vifaa vya kujikinga na moto na mfumo wa ulinzi kwenye majengo na usimamizi wa ujenzi. Jumla ya shughuli zote hizi zinatarajia kugharimu dola takriban 503,400 kwa fedha za dola za Kimarekani. Kwa fedha za Tanzania takriban estimate itagharimu bilioni 1,172,922,000. Aidha, vifaa na gharama ambazo halmashauri itagharamia ni pamoja na kama ifuatavyo. Kwanza, halmashauri inatakiwa igharamie mfumo wa umeme wa dharura wa jenereta, kwa maana kwamba mradi ukikamilika inatakiwa tuwe tuna jenereta juu kwa ajili ya shughuli kama kutatokea emergency pale. Pili, upatikanaji wa maji safi katika eneo la mradi, hilo ni jukumu la halmashauri. Tatu, uingizaji wa umeme mkubwa eneo la mradi. Nne, usafishaji wa eneo la ujenzi na barabara kuingia eneo la ujenzi. Tano, ujengwaji wa njia kuelekea majengo ya hospitali. Na sita, uandaaji, usomeshaji wa watumishi wa afya kwa ajili ya huduma za matibabu ya dharura. Pindi mradi utakapokamilika, inatakiwa watumishi hao basi ni jukumu la halmashauri kuhakikisha kuna kuwepo na watumishi ili waweze kuendeleza ule mradi. Muda wa mradi. Mradi huu unatarajiwa kuanza tarehe 9 Julai mwaka huu kwa maana 2021 na kukamilika tarehe 20 Julai kwa maana 2022. Huu mradi tunasema ni wa mwaka mmoja kwa maana kwamba mpaka kukamilika vitu vyote na vitu vyo ndani itachukua takriban miezi 12, lakini unaweza kaenda chini hapo kulingana na jinsi sisi tutakavyokuwa tumejipanga.
Na nashukuru sana kwa mradi huu ambao tumeweza kuupata ikiwa ni halmashauri ya kwanza nchini kunufaika na mradi huu. Mheshimiwa Mwenyekiti, tuwashukuru wafadhili wetu Abbott Fund Tanzania kwa kuiamini halmashauri yetu ya Chalinze na kuweza kutusaidia kupata huu mradi. Lakini tumshukuru Rais wetu mstaafu Jakaya Mrisho Kikwete kwa kuupigania mradi huu. Nakumbuka nilipofika wilaya ya Bagamoyo 2019, nadhani ilikuwa Aprili. Nakumbuka namna mheshimiwa mstaafu alivyokuwa akipigana ili tuweze kupata hizi fedha na hivyo kuweza kutekeleza huu mradi na hivyo jengo letu ambalo ni tarajia la dharura liweze kujengwa. Lakini pia Mheshimiwa Mwenyekiti, nimshukuru Mheshimiwa mbunge wa jimbo la Chalinze, lakini na nyinyi waheshimiwa madiwani, kwa sababu asilimia kubwa nakumbuka mlipigania sana tuweze kupata huu mradi. Kwa hiyo nawashukuruni sana na hongereni sana, hatimaye tumeweza kuupata huu mradi. Mheshimiwa Mwenyekiti, mimi niombe halmashauri ya Chalinze kwa sababu tayari tumeshapata huu mradi, tuhakikishe unasimamiwa vizuri. Ni jukumu letu sisi uongozi wa halmashauri pamoja na madiwani na watumishi kwa ujumla. Miradi mingi ya serikali imekuwa ikifa kwa sababu ya kutokuwa na usimamizi mzuri wa miradi ya serikali. Huwa kunatokea wizi wa vifaa, Lakini ukosefu wa maadili kwa ujumla wake, wizi wa fedha za hiyo miradi. Kwa hiyo miradi mingi saa nyingine inatekelezwa chini ya kiwango. Kwa hiyo waheshimiwa madiwani, tuna changamoto kubwa na tunatakiwa kusimama imara kuhakikisha jengo letu linajengwa kwa kiwango kinachotakiwa na value for money iweze kupatikana. Lakini watendaji wetu watakaohusika pia kwenye huu mradi, nasisitiza uadilifu uwepo, kwa sababu wataalamu wasipokuwa waadilifu hatutaweza kufikia malengo yale ambayo tunayatarajia. Fedha ni nyingi zilizotolewa, kiasi cha shilingi zaidi ya bilioni 1.17 si haba, ni fedha nyingi sana Mheshimiwa Mwenyekiti. Kwa hiyo naomba sana wale watakaohusika moja kwa moja wahakikishe mradi huu unafanikiwa na hivyo kuweza kutoa huduma ya afya kwenye halmashauri yetu ya Chalinze.
Sisi kazi yetu kama halmashauri tumepokea na kazi yetu tumeshaikamilisha tayari, na sasa hivi tunajipanga kusimamia huo mradi. Nimeshasema tangu mwanzo kwamba inabidi tujipange kwa ajili ya kuanza kusimamia huo mradi unapoanza kujengwa. Na matarajio, nafikiri nimesema vizuri kwenye taarifa kwamba tunatarajia kuanza ujenzi mwezi wa 7. Sasa ujenzi huu unatarajiwa uchukue si zaidi ya mwaka mmoja. Kwa baada ya mwaka mmoja jengo hili litakuwa limepatikana pamoja na vitu vyote ndani. Yaani tofauti ya mradi huu na miradi mingine ni kwamba hii jengo tunakabidhiwa likiwa kama hivi linavyoonekana pale, limekamilika na vifaa vyote vinavyotarajiwa kutumika kwenye huu mradi. Kwa kingine kikubwa ni kwamba huu mradi tumeupokea katika mwezi mtukufu wa Ramadhani. Maana tuna fursa kubwa sasa ya kuendeleza dua. Mheshimiwa Mwene, kama zilikuwa 5 peke yake, ongeza sasa nyingine ili sasa maalum kwa ajili ya mradi huu ili uweze kutimia.
Nimeufungia mpaka 6 mwenyekiti.
Zimeshafika 6. Asante sana. Kwa ndugu zangu, mimi ni washukuru sana, lakini niendelee kusisitiza wataalamu, hebu tuanze kulitafakari hili jambo. Mkurugenzi, tuendelee kulitafakari jambo hili na tuweze kuona namna gani tunavyoweka utaalamu wetu katika kuhakikisha kabisa huu mradi unasimamiwa vizuri na unakwenda kwa wakati. Mimi naamini hakuna shetani. Sasa shetani asije akajitokeza miongoni mwetu.